Kama ulikuwa unadhani Jonas Mkude anapotea, basi pole yako, kwani unaambiwa ujio wa kocha Pablo Franco ndani ya Simba ameanza kumtengeneza upya kabisa mwandamizi na kiungo huyo fundi wa Simba Sport Club. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kutana na notification. Sasa unaambiwa Pablo ampika Mkude upya na mambo yanaanza kama hivi. Anasema katika mazoezi ya mwisho jijini Dar es Salaam kabla ya timu hiyo kupaa kwenda Mwanza kuwahi pambano dhidi ya Ruvu Shooting, wachezaji wote walikuwa kwenye programu za kocha Pablo alionekana kutaka kuwasoma kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja uwezo wake uko vipi. Sasa wakati Pablo akiwa anawasoma wachezaji wake, aliwapanga kwa timu tofauti kisha na kuwataka viungo na washambuliaji wawe na uwezo mkubwa kwenye kupiga mashuti langoni, na ndipo Mkude alionyesha ubora huo kwenye upande wa viungo. Lakini Pablo alipanga vikosi viwili, na cha kwanza kilichokuwa na Bips kiliongozwa na Henok Kinoka, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin, Abdulsamad Kasim, Duncan Nyoni, Pep Osman Sako, Kibu Dennis na Yusufu Mhilu. Kikosi kilichokuwa na Bibs kilikuwa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, lakini Joash Onyango, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Erasto Nyoni, Medi Kagere, Bernard Morrison na Jimson Mwanuke. Mkude alikuwa anacheza kwa maelewano makubwa na Nyoni kwenye eneo la katikati, na mara kwa mara alikuwa anaelekezwa kupiga mashuti makali, kitu ambacho mchezaji huyo alionekana kuwaacha kwa kipindi cha nyuma kidogo. Lakini kiungo huyo aliwafurahisha mashabiki kwa sababu kitendo cha kuambiwa apige mashuti, basi alikuwa akipata mpira anagusa mara mbili au moja na macho yake anaelekeza langoni, japo baadhi ya mashuti yake alikuwa yanakutana na makipa. Mkude ameanza kurejea polepole kwenye kikosi cha Simba baada ya Tadeo Lwanga na Sadio Kanouté kuumia, hivyo urejeo wake wa kasi katika nafasi hiyo bila shaka utaziba mapengo ya waloumia. Kiungo huyo alirejea moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo, akichukua nafasi ya Sadio Kanouté ambaye aliumia na kutoka kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Bwana, hayo ndo mambo yalivyo. Namna hiyo bwana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ni Facebook na Instagram tu, pia hapa YouTube kwa jina moja Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24, ikiwa ni siku 7 za wiki, basi ni hapa hapa. Endelea kukaa na sisi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.